Unaposali adhimisho la ibada ya Misa Takatifu, omba zile nguvu za misa zilinde maisha yako, zilinde familia yako, zilinde kazi yako, zikulinde wewe. Unaweza ukatumia hizo nguvu kujilinda dhidi ya nguvu zozote za giza zinazokufuatilia, nguvu zozote za kichawi zinazokufuatilia. Kwa sababu unajua, ili mtu yeyote akuloge lazima afanye matambiko. Kuna ishara za nje anazifanya za kisadaka. Lazima atoe sadaka, atoe kuku, atoe pesa, atoe kondoo au atoe vitu gani? Sio kama unaelewa. Sadaka yoyote au tambiko lolote, hakuna tambiko ambalo halihusishi damu. Halipo tambiko ambalo halihusishi damu. Sasa tambiko ambalo halihusishi damu, wewe utatoa wapi damu ya kupambana na hilo tambiko? Na hujui ile damu ambayo imemwagwa imepewa maneno gani. Na ndio maana Kristo kabla ya kumwaga damu yake hapa, kuna maneno huwa yanatangulia ambayo kuhani anayatamka. Kwa hiyo hiyo ni moja ya hazina na nguvu adhimisho la ibada ya Misa Takatifu. Lipende, litumie vizuri, utafanikiwa kwa mengi.